감사합니다. 주일날 여러분 예배 드릴 때는 오늘의 언약을 가지고 가셔야 됩니다.
Ibada ya Jumapili maabudu lazima muondoke na agano la leo.
제목은 하나님의 경륜입니다.
Ujumbe unasema kusudi la Mungu.
결론 뭔가 하니까 여러분 후대와 여러분이 재앙 속에서 남는 자로 준비를 하는 겁니다.
Na hitimisho nini? Kuandaa vizazi vyetu vinavyokuja katikati ya msimu wa maafa na vizazi vinavyokuja.
내가 살아가는 동안에 왜 살아가며 지금 무엇 준비해야 되느냐는 결정을 해야 되는 겁니다.
Na napoishi lazima nifanye maamuzi, sasa hivi naishi kwa sababu gani na nifanye maandalizi gani?
복음이 없어진 증거로 앞으로는 세 가지 시대가 옵니다.
Kule mbele kuna misimu mitatu itakuja kama ushuhuda kwamba injili inapotea.
아무리 막아도 전 세계는 마약과 동성애 시대가 올 겁니다.
Hata ikizuiliwa namna gani, kule mbele msimu wa madawa ya kulevya na mapenzi ya jinsia moja hautaweza kuzuilika, lazima utakuja.
두 번째로는 정신병 시대가 옵니다.
Afu kitu cha pili, msimu wa magonjwa ya akili unakuja.
예언된 대로 하나는 전 세계 전쟁 시대 올 겁니다.
Na kama ilivyotabiriwa, msimu wa vita utatokea kwenye ulimwengu dunia nzima.
이런 속에 우리는 있습니다.
Na sisi tupo ndani ya mambo hayo.
그때 초대교회도 가장 어려운 시기였습니다.
Hata kanisa la kwanza kipindi hicho lilikuwa lina magumu zaidi.
몇 년만 있으면 이스라엘은 멸망받습니다.
Miaka kadhaa mbele Israeli inakwenda kuangamia.
로마 시대가 옵니다.
Msimu wa Rumi unakuja kutokea.
바울은 이단 누명을 썼습니다.
Lakini pamoja na hayo bado Paulo anazushiwa kwamba ni dini ya uongo.
법으로 금지했기 때문에요.
Na kisheria anazuiliwa yeye kuelezea watu Injili.
그것 때문에 지금 감옥에서 보낸 편지입니다.
Na kwa sababu ya jambo hilo sasa hivi ni hii barua ambayo anaandika akiwa gerezani.
엄청난 시간이지요.
Ni muda mkubwa sana huu, sivyo?
이때 뭐라고 말씀하십니까?
Wakati ule anaongea kitu gani?
13절에 이렇게 말씀하십니다.
Mstari wa 13 anaongea namna hii.
그러므로 너희에게 구하노니 여러 환난을 내가 당하는 환난을 낙심하지 말라.
Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
이 환난을 이는 너희의 영광이니라.
Dhiki hizi ni utukufu kwenu, anasema.
20절은 또 중요한 말이었어요.
Na pia mstari wa 20 anaongea jambo la muhimu sana.
우리 가운데서 역사하시는 능력대로.
Anasema yule afanyie kazi katikati yetu mwenye uweza.
우리가 기도하고 구하는 것보다 더 큰 은혜를 넘치도록 능하신 하나님 주실 것이다.
Anasema ye Mungu atatujaza zaidi ya yale tuyaombayo na yale ambayo tunayaweza.
우리는 요만큼 생각인데 하나님은 더 큰 것을 주시겠다.
Sisi tunawaza kiasi kidogo, lakini Mungu anasema atatupa kikubwa zaidi.
그래서 우리가 새 가족들이 있습니다.
Ndio maana tuna washirika wapya hapa.
새 가족들은 빨리 붙잡아야 될 게 있습니다.
Washirika wapya, mna jambo ambalo lazima ninyi mlikamate kwa haraka.
주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다 라고 고백하니까 세 가지 축복을 줬어요.
Mara baada ya kukiri kwamba Bwana wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alipewa baraka tatu.
그걸 붙잡으셔야 됩니다.
Lazima ninyi mkamate kitu hicho.
반석이다.
Wewe ni mwamba.
네 반석 위에 내 교회를 세우겠다.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
음부의 권세가 너를 이기지 못할 것이라.
Mamlaka ya kuzimu hayatakuweza wewe.
내가 네게 천국 열쇠를 주노라.
Mimi ninakupa wewe funguo za mbinguni.
예수님이 말씀하셨습니다.
Yesu aliongea maneno hayo.
그 예수님께서 또 이렇게 말씀하셨습니다.
Huyo Yesu anaongea hivi tena.
아무것도 염려하지 마라.
Msifadhaike kwa jambo lolote.
근심하지 마라.
Msijisumbue kwa jambo lolote.
약속이요.
Ndiye alafu anaongea ahadi hii.
내가 가면 보혜사 성령을 너희에게 보내겠다.
Mimi nikiondoka nitatumia ninyi kwenu msaidizi Roho Mtakatifu.
굉장하지요.
Jambo hodari, sio?
마지막에 이렇게 말씀하셨어요.
Alafu mwishoni anasema namna hii,
40일 동안 하나님 나라의 일을 말씀하시니라.
aliongea juu ya habari ya ufalme wa Mungu kwa siku 40.
기다리라.
Akawaambia, subirini,
약속하신 것을 기다리라.
subirini ile ahadi mliopewa.
우리 새가족들은 꼭 붙잡아야 될 언약입니다.
Ni agano ambalo ninyi washirika wapya wetu lazima mlikamate hilo.
자, 렘넌트들은요, 공부는 물론이지만 망대를 갖춰야 돼요.
Ninyi Remnant kusoma ni muhimu, lakini lazima mjiandae kwa ngome.
우리 중직자분들은 지금부터 그냥 하지 말고 완벽하게 성령의 인도를 받아서 응답받는 300%를 준비해요.
Hata viongozi wa kanisa msifanye fanye tu, fanyeni maandalizi ya kupata uongozi wa Roho Mtakatifu, fanyeni maandalizi 300% ndipo mfanye mambo yenu.
그런데 예수님께서 하신 말씀을 모두가 다 귀중하게 안 보는 거예요.
Lakini maneno ambayo Yesu aliongea watu wote hawakuyachukulia kwa uthamani wake.
막상 십자가 지니까 다 도망가 버렸어요.
Mwisho wa siku alipojitwisha msalaba wote walikimbia.
아, 뭐 사건 터지니까 뭐 큰일 났다.
Tukio limetokea, jambo kubwa, ni hatari, wakasema hivyo.
죽을 병 고침받은 사람들도 도망갔어요.
Hata wale ambao waliponywa magonjwa yao ya mauti walikimbia wakati ule.
오병이어의 기적 본 사람들 다 도망갔어요.
Hata wale waliona ile ishara ya watu kulishwa 5,000 walikimbia pia wakati ule.
길에 누워있는 환자를 살렸는데 한 명 정도는 와서 예수님 십자가 지는 데 와서 기도해야 될 건데 다 도망갔어요.
Ilimpasa aje hata mtu mmoja ambaye aliponywa njiani wakati Yesu anapita aje amwombe Mungu pale msalabani, lakini wote walikimbia.
근데 부활하셔서 소수의 남은 자에게 하신 게 있어요.
Lakini mara baada ya kufufuka kuna kitu alikifanya kwa wale wachache waliobaki.
40일 동안 하나님 나라의 일을 말씀하시니라.
Kwa siku 40 alielezea juu ya mambo yanayohusu ufalme wa Mungu.
이게 여러분이 받을 축복이에요.
Hii ni baraka ambayo ninyi mnapaswa kuipokea.
보좌의 능력과 그 일을 말씀하시니라.
Anaelezea juu ya habari ya nguvu na uwezo wa kiti cha enzi cha Mungu.
아무도 안 믿었어요.
Hata mmoja hakuamini.
안 믿었어요.
Hawakuamini.
돈이 있어야지 뭐 그죠.
Si lazima una pesa bwana nini?
안 믿어. 돈 갖고 싸우지.
Hawakuamini. Waligombana tu, hawakuamini.
딱 앞에 것만 본 거죠.
Waliangalia vitu vya mbele yao tu.
그런데 사도들도 안 믿었어요.
Lakini hata mitume hawakuamini.
증거들이 있어요.
Shuhuda zipo.
근데 예수님을 직접 훈련받은 데 없었는 바울은 알아듣는 거예요.
Lakini Paulo ambaye hakuwepo kwenye eneo la mafunzo moja kwa moja ya Yesu alielewa.
그래서 마무리하고 로마로 가기 전에 에베소에서 두란 운동 했죠.
Mara baada ya kufanya maamuzi kabla ya kwenda kule Rumi, kule Efeso wanafanya harakati za Tirano pale.
거기서 석 달 동안 하나님 나라에 관하여 설명했다 그러고 담대히 말씀하십니다.
Na huko anaelezea juu ya habari ya ufalme wa Mungu, sio tu kuelezea, anaelezea kihodari kwa miezi mitatu.
이 무장을 하셔야 됩니다.
Lazima tujizatiti na silaha hiyo.
이 성도님들은 하나님의 능력으로 300%를 준비해요.
Washirika wetu, andaeni 300% kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Lazima mfanye hicho kitu.
앞으로 험악한 세상으로 가야 되는데 렘넌트들 망대 준비를 해라.
Lazima mtenda kwenye ulimwengu wa giza, lazima ninyi Remnant muandae ngome hiyo.
이걸 놓고 세 가지 뜰 금토일에 우리는 생을 걸어야 됩니다.
Lazima tutoe maisha yetu kwa ajili ya zile kumbi tatu na msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
기도하고 있습니다.
Ninamuomba Mungu.
부산에는 아예 세 가지 뜰을 따로 세워요.
Hapa Busani tujenge kumbi zile tatu pembeni kabisa.
하필이면 교회 앞에 조금만 걸어가면 돼. 그 건물이 하나 큰 거 나왔어요.
Kama inawezekana, pale mbele kanisa letu kuna jengo moja kubwa linakwenda kutokea.
완전히 세 가지 뜰을 만들어요.
Tutengeneze kumbi tatu kabisa kikamilifu.
뜰 시대를.
Tufungue msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
왜냐?
Weekend age.
Kwa nini?
우리 후대들은 정신병 시대 속으로 가야 됩니다.
Vizazi vyetu vinavyokuja lazima vitakwenda kuishi katikati ya msimu wa magonjwa ya akili, ndio maana
마약과 범죄 속으로 가서 살아야 됩니다.
Lazima viende vikaishi katikati ya madawa ya kulevya na katikati ya wakosaji.
실제적인 전쟁과 경제 전쟁이, 문화 전쟁이 일어나고 있습니다.
Kiuhalisia, vita vya kiutamaduni na vita vingine vya kawaida vinatokea kiuhalisia.
그 길을 보내야 돼요.
Lazima tuwatume huko waende kuishi.
여러분 설교 다 기억 못합니다. 뭐 설교 한 사람도 몰라요. 그러니까 정확한 오늘의 언약 내가 딱 잡아야 됩니다.
Jamani, hamwezi kukumbuka mahubiri yoyote, ndio maana lazima mkamate agano la leo.
재앙시대로 가는 우리 후대에게 다른 거 필요 없어요. 하나님의 망대를 만들어주라.
Vizazi vyetu ambavyo vinaingia kwenye msimu wa maafa vitaji kitu kingine, tuwajengee ngome ya Mungu.
급합니다. 우리 중직자분들은 하나님의 능력으로 성령 충만이 뭐냐? 300%를 준비하는 겁니다.
Ni jambo la haraka, nyinyi viongozi wa kanisa mfanye maandalizi kwa nguvu za Mungu 300%.
지금부터 됩니다.
Kuanzia sasa inawezekana.
왜냐?
Kwa nini?
주님의 약속입니다.
Ni ahadi ya Bwana, ndiyo maana.
그래서 모든 새가족들이 진짜 구원의 언약을 잡으셔야 돼요.
Ndio maana washirika wetu ninyi wote mnapaswa kukamata agano kweli la wokovu.
결국은 예수님, 이 바울이요, 굉장한 메시지를 오늘 했거든요.
Siku tunaona Paulo leo anaongea message kubwa sana.
예수님께서 이렇게 약속하셨잖아요.
Yesu si aliahidi namna hii?
성삼위 하나님께서 성령으로 너희와 함께 하실 거다.
Mungu wa Utatu atakuwa nanyi kwa Roho Mtakatifu.
보좌의 능력으로 너와 함께 하겠다.
Nitakuwa nanyi kwa nguvu za kiti cha enzi, sivyo?
과거, 현재, 미래를 완전히 이길 수 있는 능력으로 너와 함께 하겠다.
Nitakuwa nanyi kwa nguvu za kumaliza matatizo yoyote yaliyopita, ya sasa na ya mbele.
권능 주겠다고 약속하셨어요.
Alituahidi atupa sisi nguvu.
믿으셔야 됩니다. 능력 아니면 안 돼요.
Authority.
Kwa namna, kwa nguvu nyingine haiwezekaniki. Lazima iwe hivyo.
공중권세 잡은 자 이기는 능력을 주겠다.
Nitawapa nguvu za kumshinda yule mwenye mamlaka ya anga.
너에게 오력을 주겠다.
He says,
Nitawapa ninyi nguvu tano.
약속한 거예요.
Aliahidi kitu hicho.
미래를 볼 수 있도록 땅 끝까지 가도록 능력을 주겠다.
Nitawapa nguvu mwende mpaka mwisho wa nchi muweze kuiona hiyo mbele inayokuja, future.
저 237 5천족 살리도록 땅 끝까지 그 말이요. 능력 주겠다.
Maana nitawapa ninyi nguvu za kwenda kuokoa makabila 5,000 na yale mataifa 237 mpaka mwisho wa nchi.
그 망대를 만들어라는 겁니다.
Tengenezeni ngome hiyo.
그리고 우리는 어려운 세상 가야 됩니다.
Alafu sisi lazima tuingie kwenye ulimwengu huu mgumu.
능히 이길 수 있는 성삼위 하나님께서 역사하시는 그 길로 가라.
Tuende kwenye ile njia ambayo Mungu anaweza kutupa sisi tuushinde.
10가지 비밀 발판 준비했으니까 그거로 가 25로 가라.
Kwa sababu mmeandaa zile siri 10 na zile sakafu 10, basi mfanye kwa masaa 25.
보좌에서 주는 5가지 확신, 9가지 흐름 가지고 가라.
Nendeni na zile hakika tano, ile mikondo 9 ambayo tunapewa kwenye kiti cha Mungu, kwa uhakika mwende nayo.
굳게 잡으셔야죠.
Kamateni kwa uhodari.
평생의 답을 가지고 가라.
Muwe na majibu ya maisha, muende nayo.
네가 가는 곳은 캠프가 일어나는 곳이다.
Kila unapokwenda wewe ni mahali ambapo kempu inatokea.
너는 빛이다.
Wewe ni nuru, tumeambiwa.
여러분들 기억하세요? 여러분이 많은 구원받은 자 있어야 빛이 일어나는 거예요.
Lazima daima tukumbuke kwamba lazima wawepo watu ambao wamepata wokovu wengi, ndipo nuru itaangazwa huko.
그때 어두움은 도망가는 거예요.
Wakati ule giza linakimbia.
여기에 전기 스위치 꺼버리면요 깜깜해집니다.
Hapo ukizima hii switch ya umeme panakuwa giza kabisa.
아무리 노력해도 어두움은 가지 않습니다.
Hata utie bidii namna gani, hilo giza litaweza kuondoka hapa.
스위치 들어서 불이 켜지는 순간 어두움은 도망갑니다.
Muda unapoipata switch na kubonyeza, lile giza linaondoka taa zinapowaka.
갈보리산에서 모든 것을 해결했다.
Alimaliza yote na kusuluhisha yote pale mlima wa Kalvari.
그걸 이정표로 삼으라는 겁니다.
Tuweke kitu hicho kama mbao ya mwelekeo.
마지막 강단 감람산에 주신 그 축복 네 이정표가 될 것이다.
Zile baraka za mwisho za mahubiri yake mwisho mlima wa Mizeituni zitakuwa mbao yako ya mwelekeo.
마가다락방 능력이 이정표가 될 것이다.
Zile nguvu za rufani kwa Marko zitakuwa mbao yako ya mwelekeo.
왜냐?
Kwa nini?
재앙 시대에 오기 때문에.
Msimu wa maafa uko mbele unakuja, ndio maana
계속 발전하는데 더 어려워집니다.
mambo yanaendelea, lakini mambo yanakuwa yanazidi kuwa magumu zaidi.
어떤 학자는 정신병이 50%까지 간다고 예언했습니다.
Kuna mwanasayansi mmoja alitabiri matatizo ya kiakili yatakwenda mpaka 50%.
저는 한 70%로 봅니다.
Mimi naona mpaka 70% yatakwenda.
점점점 마약은 세계화될 겁니다.
Madawa ya kulevya yanakwenda kidogo kidogo kufanyiwa utandawazi kuenea dunia nzima.
굉장한 일들이 일어납니다.
Mambo makubwa yanatokea na yatatokea.
그래서 저 완전 성령 인도받는 마게도냐로 로마로 가는 이정표를 준비해라.
Ndio maana lazima kuandaa ambayo mwelekeo kupata uongozi wa Roho Mtakatifu kamilifu kuweza kwenda kule Rumi na kwenda Makedonia.
잡으셔야 됩니다.
Lazima ukamate kitu hicho.
어떻게 잡냐를 설명했어요.
Mpaka namna ya kukamata tunakamataje nituelezea kwenye yaliyomo ya leo.
그게 오늘 본문입니다. 오늘 하나님의 경륜 그랬습니다.
Leo tunaona kusudi la Mungu.
이게 무슨 말이냐는 겁니다.
Haya maneno maana yake ni nini?
하나님께서 우리 생사화복을 주관하고 있습니다.
Mungu yeye anatawala kuzaliwa kwetu, kufa kwetu, kubarikiwa na kulaaniwa kwetu.
그걸 보고 하나님의 주권.
Kitu hicho tunaita mamlaka ya Mungu.
그런데 하나님 우리에게 구원하는 계획을 세우셨습니다.
Lakini Mungu aliweka mpango wa kutuokoa sisi tangu awali.
그걸 보고 하나님의 예정이라고 합니다.
Kitu hicho tunaita mkakati wa Mungu.
구원받은 여러분에게 모든 것을 준비하셨습니다.
Ninyi ambao mmepata wokovu kwa ajili yenu Mungu aliandaa vyote kwa ajili yenu.
그걸 보고 하나님의 섭리라고 합니다.
Kitu hicho tunaita usimamizi wa Mungu.
그리고 반드시 시간표가 있습니다.
Alafu lazima ratiba huwa ipo.
그걸 보고 하나님의 작정이라고 합니다.
Kitu hicho tunaita amri ya Mungu.
예, 영어에서는 decree, 그 작정 시간표.
Kiingereza anasema decree, ule muda wa amri ya Mungu.
섭리라는 거는 영어로 providence라고 미리 준비했다는 뜻이에요.
Kiingereza anasema providence, maana yake nini? Aliandaa mapema.
Early on.
그런데 오늘 섭리는 뭐냐는 겁니다.
Lakini hiyo providence ni nini?
그렇게 하는 데는 목표가 있는 거예요.
Kwenye kufanya hivyo maana yake nini? Kuna lengo lipo.
His providence and his decree
골이 아닌 purpose는 의도가 있는 거예요.
Sio goal, kuna purpose, kuna nia, lengo lipo.
in mind.
그 목표가 뭐냐는 겁니다.
Basi hilo lengo ni nini?
바울이 설명했어요.
Leo Paulo anatuelezea.
Today,
우리는 이 속에 들어가야 돼요.
Sisi tunapaswa kuingia ndani ya jambo hilo.
첫째입니다.
Kitu cha kwanza,
하나님은 복음화에 절대 계획을 가지고 계십니다.
Mungu ana mpango kamilifu kabisa kwa ajili ya uinjilishaji.
그 속에 들어가야 됩니다.
Tunapaswa kuingia ndani ya jambo hilo.
오늘 16절에서 19절에 중요한 말씀이 있죠.
Leo kuna maneno ya muhimu katika mstari wa 16 mpaka wa 19.
그의 영광의 풍성함을 따라 성령으로 말미암아 속 사람을 능력으로 강건케 하옵시고
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
믿음으로 말미암아 너희 마음에 계시게 하옵시며.
Akae ndani mioyoni yenu kwa njia ya imani.
17절에 그렇게 돼 있죠.
Mstari wa 17 huo unasema.
18절에는 능히 모든 성도와 함께 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 알고.
Mstari wa 18 anasema mfahamu ule upendo wa Kristo ambao mtaweza kufahamu pamoja na watakatifu wote ambao unazidi upana na yale maarifa.
19절에 이렇게 말씀했어요.
Mstari wa 19 anasema hivi:
그 복음의 그 넓이, 높이, 깊이 측량할 수가 없다.
he's
hatuwezi kupima yaliyomo ya Injili, mapana, marefu, vina na kimo chake.
그걸 깨달아
unimaginable.
Gundueni kitu hicho.
능히 하나님의 충만이 너희에게 있기를 기도한다.
Natamani muweze kujua ule ujazo wa Mungu ndani yenu muda wote.
여러분이 기억하셔야 됩니다. 하나님의 절대 경륜은 뭐냐? 복음화가 이루어지는 게 절대 경륜.
Lazima mfahamu ninyi kusudi kamilifu kabisa la Mungu nini ni uinjilishaji wa dunia kutokea.
이거 깨달은 사람은 승리하는데 우리 교회가 이 속에 있어야 돼요.
Anayegundua kitu hicho hushinda, na kanisa letu linapaswa kuwa ndani ya kitu hicho.
다른 거 필요 없고요. 세계 복음화 이루는 게 하나님의 목표요.
Hatuhitaji kitu kingine.
그 속에 우리 교회가 있다.
Kutimiliza uinjilishaji wa dunia ni kusudi la Mungu, na sisi tunapaswa kuwa ndani ya hilo jambo. Kanisa letu linapaswa kuwa ndani.
맞다면 예배만 드리는데 축복을 받아요.
Kama ni kweli, basi tutapata baraka tukiabudu tu.
제가 87년도 영도에서 12평에 시작을 할 때 얘기했습니다.
Mimi niliongea maneno haya mwaka 87 wakati nafungua pale kanisa langu Yeongdo lenye ukubwa wa mraba mita kama 40 hivi.
저와 여러분이 복음 전할 자가 맞다면 하나님은 반드시 축복하실 것이다.
Kama kweli ninyi ni watu kuelezea watu wengine Injili, lazima Mungu atatubariki tu sisi.
이 사람들은요, 시작이 뭔가를 알아요.
Hawa watu walikuwa wanajua mwanzo ni nini.
오늘 예수 하나님 그 바울이 시작을 얘기한 거예요.
Leo Paulo anaelezea juu ya habari ya mwanzo.
믿음으로 네 마음의 눈이 열리기를 원한다.
Natamani kwa imani macho yenu yafunguliwe.
그리스도와 그 깊이 넓이 높이 충만함을 알기를 원한다.
Natamani mfahamu ule ujazo wa kina, marefu, mapana ya Kristo.
여러분, 요셉은 시작을 알고 있었습니다.
Jamani, Yusufu alikuwa anajua mwanzo.
형들은 전혀 몰랐지만은 세계 복음화가 뭔지 요셉은 알고 있어요.
Ingawa kaka zake walikuwa wajua, lakini Yusufu alikuwa anajua uinjilishaji wa dunia ni nini.
완전히 달랐습니다.
Alikuwa tofauti kabisa.
그 축복 속에 들어가면 살 수 있어요. 양을 막을 수밖에 없어요.
Ukiingia ndani ya hizo baraka unaishi na unaweza kuzuia maafa.
사실은 모세가 80에 시작했지만 어릴 때 알고 있었어요.
Kikweli, ingawa Musa anaanza na miaka 80, lakini alikuwa anafahamu mambo haya tangu akiwa mdogo.
인생과 세계 재앙 막는 시작이 뭔지 어머니가 벌써 알렸던 거예요.
Mama yake tayari kumjulisha maafa yanazulikaje ya maisha.
시작을 바르게, 시작이 틀리면 계속 틀리다니까요.
Alianza mwanzo kwa sababu ukikosea kuanza basi utaenda kumaliza kwa ambako sio sahihi.
아무리 훌륭해도 시작이 틀리면 틀린 길로 가요.
Hata uwe hodari namna gani, ukikosea kuanza lazima utaenda kwenye njia ambayo sio sahihi.
오직 복음.
Injili pekee.
여러분, 이게 진짜 믿어질 때 흑암은 무너지는 겁니다.
Mnapoamini kweli kitu hicho, mamlaka giza yanaanguka.
Believe this,
Aminini kitu hicho.
여러분 집이 오직 복음.
Nyumba zenu ziwe injili pekee.
Only gospel.
진짜 알 때 흑암 무너지는 거예요.
Kwa mnapofanya vitu hivyo, mamlaka giza yanaanguka kwenye nyumba zenu.
확실합니다.
Na uhakika kabisa.
믿으셔야 돼요.
Aminini.
Believe it.
설교를 듣지 말고 하나님 말씀을 확인해야 돼요.
Msikilize mahubiri yangu, hakikisheni kwenye neno la Mungu.
아무리 아무리 해도 안 되는데 양의 피 바른 날 해방되나.
Hata yote waliofanya kwa, lakini siku walipopaka damu ya mwana kondoo walitoka kule.
여러분, 다윗이 왜 응답받는 줄 아십니까?
Mnajua kwa nini Daudi alipata majibu?
시작을 알았어요.
Alijua mwanzo, ndio maana.
사무엘이 와서 기름 부어주셨어요.
Samuel alikuja akampaka mafuta.
언약궤 얘기했습니다.
Alimuelezea juu habari ya sanduku la agano.
분명히 언약궤 모실 거 얘기했으니까 성전 준비 얘기겠지.
Lazima wakati anaelezea mambo ya sanduku la agano angemuelezea juu habari ya kujenga hekalu.
이게 다윗의 시작이었습니다.
Huu ulikuwa ni mwanzo wa Daudi.
우리 교회가 절대 하나님이 이루신 복음화에 그 속에 있었단 말이에요.
Kanisa letu lazima liwe ndani ya uinjilishaji kamilifu wa Mungu.
그러면 사실은 걱정 안 해도 됩니다.
Basi kweli wakati ule hata kama tusipoogopa hakuna shida.
지금까지 했던 인본주의 다 버려도 이겨요.
Hata kama tukitupa binadamu wote ambao tukitumia mpaka sasa tutakwenda kushinda tu.
그래서 우리는 몇 년 만에 영도에서요, 그 복음화 운동하는 게 일어났어요.
Ndio maana kwa miaka kadhaa tu harakati za uinjilishaji zikatokea pale Yeongdo.
딴 거 중요한 거 없습니다. 그랬더니 전국으로 세계로 복음화 운동.
Mengine sio muhimu, mambo yakaenea kwenye nchi yetu yote mpaka dunia yote, hizi harakati zikaenea.
내년에 대비하셔야 됩니다.
Mwakani mfanye maandalizi.
여러분 집에 5천 종족의 지도자, 대통령이나 수상이나 그 자녀들 부를 계획을 하세요.
Mwakani mfanye maandalizi ya kuwakaribisha watoto, marais na wale watemi wakuu wale makabila kwenye familia zenu mwakani.
비자 관계 있기 때문에 지금부터 준비해야 돼요.
Anzeni maandalizi kuanzia sasa kama ni visa.
Well, so
인재들부터 먼저 부르세요.
Chukueni kwanza wale wasomi.
역사 일어납니다.
first
Kazi za Mungu zitatokea.
하나님이 에디오피아 내시 마음을 돌리듯이요. 돌려버려요.
Kama Mungu alivyogeuza ule moyo wa towashi wa Ethiopia, atawageuza wale mioyo yao pia.
시간이 많이 없으니까 두 번째입니다.
Kwa sababu muda hautoshi. Kitu cha pili,
하나님께서 이방 살리는 것이 절대 계획이라.
mapenzi kamilifu ya Mungu ilikuwa kuokoa watu wa mataifa.
오늘 자세히 보세요.
Angalia leo kwa usahihi.
passage
그러므로 너희에게 구하노니
Ninawaomba ninyi
여러 환난에 낙심하지 마라.
msihuzunike kwa sababu ya dhiki hizi zote.
for you.
그러면서 14절 이렇게 말씀했어요.
Mstari wa 14 anasema hivi:
이러므로
Kwa hiyo
이게 중요한 거거든요. 앞에는 그러므로 했는데 이러므로.
kule mbele anasema basi, hapa anasema kwa hiyo.
내가 하늘과 땅에 있는 모든 족속에게 이름을 주신 아버지께 무릎 꿇고 기도한다.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, ninamwomba Mungu.
이걸 깨달은 겁니다.
Aligundua kitu hicho.
그러니까 과정을 아는 거예요. 이 시작을 아는 사람은요, 과정을 압니다.
Ndio maana alijua hatua. Anayefahamu mwanzo huwa anajua zile hatua za kufanya jambo hilo.
그러니 응답받을 수 이 과정을 아는 사람들은요, 다릅니다.
Mtu ambaye anakufahamu hatua ni tofauti na budi bali kupata majibu.
한 번뿐인 여러분 생이 여기 있어야 돼요.
Different.
Maisha yenu ya mara moja hapa lazima muwe ndani ya jambo hili nyie.
됩니다. 한 번뿐인 여기 이걸 모르도록 여러분을 계속 흑암은 공격하겠지만 여기 있어야 돼요.
Msiwe sehemu nyingine, mamlaka giza yatawazuia ninyi na kuwashambulia msijue jambo hili, lakini mnapaswa kuwa ndani ya jambo hili kwenye maisha haya ya mara moja ambayo mnayo.
위기 때마다
Kila wakati wa hatari.
위기 오니까 광야 백성들이 99.9%가 요동하는 거예요.
Kwa sababu hatari ziliwajia wale watu waliokuwa kule jangwani asilimia 99.9 wakaanza kuhangaika.
다들 여론에 의해서 인생을 맡기잖아요.
Watu wote si wanakabidhi maisha yao kwenye mashauri ya watu.
아니, 막 99.9%요.
Consensus.
Asilimia 99.9 nakwambia.
너무나 옳은 말 하는 겁니다.
Watu wanaongea maneno ambayo ni sahihi kabisa.
원래요, 불신앙이요, 굉장히 말이 옳은 말이에요.
Kiasili maneno ya uasi huwa ni maneno sahihi.
아니, 지금 우리가 이 모래 땅에서 죽게 됐는데 왜 여기서 죽어야 되느냐?
Tunaenda kufa sasa hivi jangwani hapa, kwa nini tufe jangwani?
이렇게 나오는 거예요.
Wakaongea namna hiyo.
그것까지는 좋아요.
Mpaka hapo sawa, hamna shida.
정탐 갔다 오더니 우리는 못 가.
Walipotoka kupeleka wakasema sisi hatuwezi kuingia huko.
어마어마한 요새.
Wana ngome kubwa wale, hatuwezi.
여자들, 아이들 데리고 어떻게 가겠냐?
Tunaweza kuingia kweli kuchukua kina mama na watoto kuingia nao kweli tunawezaje?
그거 어쩌잔 말입니까?
Je, unataka tufanyeje sasa?
당신 죽자는 말입니까? 애굽으로 가자는 말입니까?
Tufe jangwani au unamaanisha turudi kule Misri?
Perish in the wilderness?
옳은 말인데 말도 안 되는 소리예요.
Maneno sahihi, lakini maneno ambayo hayawezi kuzungumzika bwana.
그러니까 온 백성이 막 통곡하고 난리 난 겁니다.
Ndio maana watu wote ikawa ni hatari, watu wakawa kwenye mtafaruku.
그때 나타난 인물이 여호수아 갈렙입니다.
Wakati ule watu wanaotokea ni Joshua na Caleb.
여러분의 삶이 이 속에 있어야 돼요.
Maisha yenu ninyi yanapaswa kuwa ndani ya kitu hichi.
아닙니다.
Hapana.
그곳은 젖과 꿀이 흐르는 땅입니다.
Wakasema huko ni nchi ambayo inamiminika maziwa na asali.
여호와께서 우리에게 주신 땅입니다.
Ni nchi ambayo Bwana amekwisha kutukabidhi sisi.
딱 두 명이
Wawili wale.
기도의 사람 모세는 여호수아 갈렙의 말을 들은 겁니다.
Na mtu wa maombi Musa akaelewa na kupokea maneno ya Joshua na Caleb.
가다가요 또 마지막에 아낙산지 또 만났네.
Walienda kukutana tena milima ya Wanaki kule mbele walivyoendelea.
다 들어왔는데
Walikuwa wameshaingia kabisa.
거기서 또 여론이 들끓습니다.
Tena pale maneno na mashauri yanatokea pale tena.
못 간다고.
Hatuwezi kwenda bwana.
여러분 아시다시피 그때 또 갈렙이라는 인물이 나타난 거예요.
Kama mnafahamu hata wakati ule mtu ambaye anaitwa Caleb anatokea.
여호수아의 친구입니다.
Huyu ni rafiki wa Joshua.
여호수아를 깍듯이 모셨어요.
Alimuongoza na kumhudumia Joshua vizuri.
그때 나와서 하는 말입니다.
As an aid.
Anatokea pale anaongea.
45년 전에 우리가 지도자 모세에게 고백한 것이 지금 이루어지지 않느냐.
Miaka 40 yale ambayo tuliakiri kupitia kiongozi wetu Musa, je, hayajatimilika, hayatimiliki?
나를 보내주세요.
Naomba nitume mimi, akasema hivyo.
그때 이미 나이가 많아.
Wakati ule tayari umri wake ulikuwa umeshakuwa na miaka 80 na kitu hivi.
85세로요. 내 나이가 85세지만 그때와 같더라고요.
Ingawa umri wake miaka 85, anasema kipindi kile sasa hivi mimi ni sawa kabisa.
그리 이스라엘 또 건집니다.
Wana wa Israeli tena anawaokoa pale, anawavusha.
여러분, 시작을 아는 사람은요, 과정을 알고 세계복음화 하나님의 절대 계획이란 걸 알아요.
Jamani, anayefahamu mwanzo anafahamu zile hatua na anafahamu uinjilishaji wa dunia ni mapenzi kamilifu ya Mungu.
그렇다면 내 인생이 거기 있어요.
Kama ndivyo basi maisha yangu yanapaswa kuwa huko ndani, sio?
내 산업이 거기 있어요.
Biashara yangu basi inapaswa kuwa ndani ya hilo jambo.
교회가 거기 있어야 돼.
Kanisa linapaswa kuwa ndani ya hilo jambo basi kama ni hivyo.
먹다 죽는 그게 아무 의미도 없는데 있을 수는 없죠.
Kula na kufa hatupaswi kuwa ndani ya hilo jambo, haitakuwa na maana hayo maisha.
여러분, 거의 사람들은요, 엉뚱한 데 신경 씁니다.
Asilimia kubwa ya watu wanaweka shauku kwenye maeneo ambayo hayana maana.
아니, 다윗이 나이가 이제 많아.
Daudi sasa umri umemwendea.
그러면 그 다음 누가 왕 되지?
Basi kama nilivyoanza kujiuliza nani atakuwa mfalme baada yake?
이 쓸데없는 관심이 100%라.
Walikuwa na asilimia 100 ya shauku ambazo hazina maana.
이래가지고 압살롬을 선동한 거예요.
Wakamtangaza Absalomu wakati ule.
그리고 이 압살롬이 군대를 끌고 아버지 다윗 죽이겠다고 쳐들어왔다.
Absalomu akachukua jeshi akasema anataka kumuua baba yake Daudi.
기가 찬 일이죠.
Ni jambo la kushtukiza.
다윗이 그 압살롬 죽일 수 있지만 도망갑니다.
Ingawa Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Absalomu, alikimbia.
성경에 보면 급하니까 맨발로 도망갑니다.
Biblia inaeleza wazi kwa sababu alikuwa na haraka alikimbia miguu mitupu pekua.
이제 끝난 거지.
Ilikuwa imeisha sasa, wakawaza.
이렇게 생각하는 거예요.
Walifikiri kwamba imeisha.
누가?
Nani?
시므이가
Shimei.
다윗을 보고 막 저주하고 막 그래요.
Alikuwa na mlaani Daudi wakati ule.
이건 네 막 끝났어 이거야.
Kirahisi maana ni wewe mambo yake yameisha, imekwisha kwako wewe.
그 다윗이 골짜기 도망가.
Daudi anakimbilia kule bondeni.
이때 나타난 사람이 있습니다.
Kwa kuna mtu ambaye anatokea.
누굽니까?
Nani?
바실래입니다.
Barzilai anatokea wakati ule.
임금님께 다 끝난 임금, 도망간 임금님께 나타났어요.
Anatokea kwa mfalme ambaye ameshaisha mambo yake yote yamekwisha mbele yake, anatokea huyo.
다윗과 다른 사람에게 모든 필요한 물품, 음식을 다 갖고 와요.
Alikuja na vitu vyote ambavyo Daudi alikuwa anahitaji na vyakula vyote alikuwa anavihitaji mbele ya Daudi akamletea.
다윗이 얼마나 고맙겠어요.
Daudi angekuwa na shukrani namna gani bwana?
다윗은 승리해서 다시 돌아옵니다.
Lakini Daudi anashinda na anarudi tena kwenye enzi yake.
그때 다윗은 바실래를 불렀습니다.
Wakati Daudi anamuita Barzilai
너무 그 마음이 있을 거 아니에요.
kwa sababu alikuwa ndani ya moyo wake, ndio maana
내가 네에게 뭐 해주기를 원하냐.
akamuuliza, nikufanyie nini wewe?
그때 바실래가 대답했죠.
Wakati ule Barzilai alijibu,
저는 아무것도 원하는 게 없습니다.
mimi sihitaji kitu chochote, akamjibu.
임금님께서 건강하게 다 나라 다스리는 거예요.
Wewe ukiwa na afya tu mfalme, wewe tu ukiwa na afya mfalme, basi ukitawala nchi, basi mimi nakuwa nimeridhika.
그것으로 충분합니다. 그 아들 이름이 김함인데 다윗이 김함을 특별하게 키웠잖아요.
Alikuwa na mwanaye anaitwa Kimhamu. Wakati ule Daudi alimlea kwa upekee mwanaye Kimhamu.
여러분이 가장 중요한 하나님 절대 조건은 뭐냐? 복음화가 되는 것이 절대 조건이요. 저 이방 나라 살리는 거라 봐요.
Mapenzi kamilifu ya Mungu ni wa dunia na kuokoa mataifa mengine huko, ndio mapenzi kamilifu ya Mungu hayo.
그러니까 사실상 좀 요즘 제가 어려움 많이 당합니다. 너무 많이.
Kiukweli mimi siku hizi nakutana na magumu sana mengi.
거의 저는 원래 잠이 없는데 막 거의 뭐 이렇게 잠을 제대로 막 이렇게 뭐 자고 이렇게 못해요. 순서가 막 메시지 준비를 하는 거예요.
Mimi sio mtu wa kulala sana, kwa sababu ni mtu wa kuandaa message kila siku, ni kuamka na kuandaa message muda wote.
이게 두 종류의 사람이 생기더만.
Lakini nimekutana na watu aina mbili kwenye hali.
저게 정말 하나님 앞에서 기도하도록 힘을 얻게 만드는 사람이 있어요.
Yuko mtu ambaye kweli ananifanya mimi niweze kupata nguvu na kumwomba Mungu kweli, yuko mtu aina hiyo.
또 어떤 사람은 못을 박는 사람이 있어요.
Lakini kwa mwingine ambaye anagongelea msumari mimi.
평소 때 몰랐는데 아, 그랬구나.
Sikujua siku zingine, aha, kumbe kuna watu aina mbili hiyo.
어쨌든 하나님은 복음화를 이루시겠지요.
Kwa vyote vile Mungu atafanya uinjilishaji wa dunia.
하나님은 이방인 살리는 세계 복음화를 이루시겠죠.
Kwa namna yote Mungu atafanya uinjilishaji wa dunia kuokoa mataifa mengine.
마지막 걸 기억해야 됩니다.
Na kati ya mwisho tunapaswa kufanya hivyo sisi nyakati za mwisho.
하나님은 재앙 막는데 절대 계획을 가지고 있어요.
Mungu ana mpango kamilifu kabisa kwenye kuzuia maafa.
그래서 20절에
Ndio maana mstari wa 20
우리 가운데 역사하시는 능력대로 우리가 구하거나 생각하는 것보다 더 줄 것인데 이유를 21절에 설명했어요.
anaelezea sababu mstari wa 20 kwa vitu ambavyo Mungu atatupa sisi zaidi ya tunavyoomba, ya zaidi tunavyowaza.
교회와 너희 안에서 하나님의 영광이 영원 무궁하기를 기도하노라.
Anasema na atukuzwe, naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele, milele na milele.
지난날의 재앙 알고 있습니다.
Nafahamu maafa yaliyopita.
그 무서운 거는 앞으로 일어날 재앙입니다.
Cha kuogofya zaidi ni maafa yale ya mbele yanayokuja.
완전히 복음을 막은 유대인의 후대들이 1948년까지 하나님만 아시겠죠? 재앙 속으로 들어갑니다.
Mungu peke yake anajua, anawaingiza kwenye maafa Wayahudi ambao walizuia Injili mpaka mwaka 1948.
그거 70년에 1948년까지 뭐 얼마나 깁니까?
Fikirini ni umbali mrefu namna gani mwaka wa 70 mpaka mwaka 1948.
How long is that?
무장을 씌운 겁니다.
Lazima walikuwa wamejizatiti kabisa.
끝을 아는 자.
Anayefahamu mwisho.
시작을 아는 자는 과정을 알고 시작을 아는 자는 끝을 압니다.
Anayefahamu mwanzo anajua zile hatua, na anayefahamu mwanzo anajua mwisho wake.
끝을 아는 사람은 과정을 정확하게 봅니다.
Anayefahamu mwisho huwa anaangalia zile hatua kwa usahihi.
가나안 땅 들어가는 것이 하나님의 뜻입니다.
Kuingia Kanaani ni mapenzi kamilifu ya Mungu.
끝을 아는 자는 광야에서 어떤 일이 나도 괜찮습니다.
Anayefahamu mwisho hata kama mgeni atokea jangwani hamna shida. Sivyo?
이걸 바울이 아는 겁니다. 로마 복음화, 세계 복음화는 하나님의 끝이기 때문에 이 언약을 붙잡아라.
Paulo alikamata kwa sababu alijua uinjilishaji wa Rumi ndio uinjilishaji wa dunia.
우리 후대가 이 속에 있어야 됩니다.
Vizazi vyetu vijavyo vinapaswa kuwa ndani ya jambo hili.
우리 교회가 하나님이
No other reason.
Kanisa letu.
하시고는 세계 복음화 속에 있어야 돼요.
Kanisa letu linapaswa kuwa ndani ya kitu hicho.
옛날에 우리나라 죽다가 선교사 때문에 살았습니다. 저 이방 나라 살리는 게 하나님의 절대 계획이라.
Katikati ya kuishi mazingira magumu nchi yetu iliyokuwa na mishonari, sisi tunapaswa kuokoa mataifa ya watu wengine.
This is God's plan to save the Gentile nations.
그 속에 내가 있어야 돼요.
Mimi napaswa kuwa ndani ya jambo hilo.
재앙 막는 축복 속에 우리 후대가 있어요.
Vizazi vyetu vinapaswa kuwa ndani ya baraka ya kuzuia maafa yale yajayo.
자, 그러면 결론 맺겠습니다.
Kama ndivyo basi nitoe hitimisho.
경륜의 응답이라고 하는 게 경륜을 알아서 그 응답을 누린단 말이에요.
Tumeshajua kusudi, basi tunapaswa kufurahia baraka za hilo kusudi.
그런데 내 형편이 안 돼.
Lakini najikuta hali yangu haiko sawa.
이런 사람 많을 거예요.
Watu na hiyo watakuwa ni wengi.
내가 그랬으니까.
Mimi nilikuwa hivyo, ndio maana nasema hivyo.
사는 게 힘들어요.
Mimi kuishi kwangu kulikuwa kugumu.
사업이 잘 안 되고 어떻게 될지 모르겠어요.
Biashara haiwezekaniki, nitaishije?
많을 거예요.
Watu wanaowaza hivyo ni wengi watakuwa.
자랑이 아니까 말도 할 수 없고요.
Huwezi hata kujivuna au kuongea.
기초에서 마지막 망대까지 진행하세요.
Anzia kwenye msingi mpaka ile ngome ya mwisho.
여러분은 하나님의 축복을 받을 사람이기 때문에 보일 겁니다.
Sababu nyinyi ni watu kupata baraka za Mungu, lazima mtaona vitu hivi mbele yenu.
아주 큰 사고를 당했다. 이런 사람 어떡합니까?
Nimekutana na ajali kubwa, nitafanyaje? Mtu aina hiyo.
내가 병이 들었다.
Nimekutana na ugonjwa kwa mfano, nitafanyaje?
소경이 된 크로스비는 마음속에 하나님의 망대를 심은 겁니다.
Yule Cross ambaye alikuwa kipofu alipandikiza ngome ya Mungu ndani ya moyo wake.
누구보다 큰 응답 받았어요.
Alipata majibu makubwa kuliko mtu mwingine yeyote.
완전 영적 문제 빠진 헬렌 켈러는 간단합니다.
Everybody else
하나님의 망대로 바꿔.
Helen Keller ambaye alikuwa matatizo ya kiroho makubwa akabadilisha hayo kwa ngome ya Mungu. Helen Keller.
억울한 누명을 어떡합니까?
Nikizushiwa uzushi wa uongo wa ajabu itakuwaje?
요한 번연입니다.
John Bunyan
쓰고 감옥에서 16년을 했다네요.
experiencing that.
alizushiwa uongo akatupwa gerezani miaka 16 huyo.
세계에서 성경책만 다음으로 많이 팔린 책이 옛날에 그 책이 바로 천로역정입니다.
Jamani, kitabu ambacho kimeuzwa zaidi zamani mara baada ya Biblia ni kitabu ambacho kilikitunga John Bunyan, ni kitabu cha Msafiri.
해외에 있는 우리 선교사님들, 렘넌트들 걱정하지 마시오. 14절에 분명히 이름으로 내가 하늘과 땅에 있는 모든 각 족속 위에 이름 주신 하나님께 무릎 꿇고 기도한다.
Remnant huko kwenye mataifa mbalimbali huko na wamishonari msiogope, sababu wanasema anawaombea wote ambao mko huko.
오늘 이 언약 가지고 가세요.
Leo nendeni na agano hili.
다 잊어먹어도 좋습니다. 기도할 수 있어야죠.
Hata yote mkisahau na shida, basi mwe mna uwezo wa kuomba ninyi Remnant.
나가면 늦습니다. 하나님의 망대를 준비하게 하옵소서.
Mkienda mtakuwa mmechelewa, andaeni ngome ya Mungu.
지금 새가족들 꼭 기억해야 돼요.
Washirika wapya lazima mkumbuke jambo hili.
하나님의 나라 일이 나에게 우리 집에 일어나도록.
Kazi za ufalme wa Mungu zitokee ndani yangu na kwenye familia yetu.
중직자들은 중요한 분들이 좀 늦었습니다. 그러나 정말로 하나님이 주신 보좌의 망대를 300% 망대를 준비하게 하고.
Viongozi wa kanisa huenda kama mmechelewa, lakini mfanye maandalizi ya ngome ya Mungu kwa 300%.
금주의 기도입니다.
Haya ni maombi ya wiki hii.
기도하겠습니다.
Tuombe.
감사드립니다.
Mungu, ninakushukuru.
새로 시작하게 하옵소서.
Ruhusu tuanze mwanzo mpya.
세계교회 무너지고 있습니다. 살리게 해주옵소서.
Kanisa la dunia linaanguka, tusaidie Mungu kuliokoa.
예수 그리스도 이름으로
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.